Washikadau mbalimbali nchini wakiendelea kuweka jitihada za kukabiliana na ukeketaji. Waziri wa Elimu kaunti ya Narok Robert Simoto ameshabikia hatua za baadhi ya washikadau wanazoziendeleza vijijini ili kukabiliana na jinamizi la ukeketaji.
Tunatazamia kwamba baada ya muda tutakuwa na jamii ambayo hawezi kusikia kwamba kuna ukeketaji. Kwa miaka michache ambayo imepita, tumeweza kufanikiwa katika vita hivi na kuweza kupunguza uwepo kwa ukeketaji katika jamii.
Naibu Kamishna kaunti ya Narok Kusini Felix Kisalu akitoa onyo kali kwa wazazi wanaoendesha mila ile potovu, akiongeza kuwa mwaka jana katika eneo bunge la Narok Kusini waliwakamata wanawake zaidi ya 90 waliokuwa wanaendeleza ukeketaji.
Na serikali za kaunti haswa idara ya usalama tumetoa mwelekeo kwa machifu, manaibu wao, wazee wa kijiji na wale nyumba kumi katika vijiji na kutangaza vita kali dhidi ya ukeketaji wa wasichana na wamama. Na mwaka uliopita katika wilaya hii ya Narok South tuliweza kushika wanawake karibu 40 katika area ya Melelo na area ya Sagamian ambao ni miaka 35 kwenda juu. Hata nyanya moja alikuwa na miaka 59. Tukaweza kuwashika kwa kujipasha tohara.
Kisalu akibaini kuwa katika kila kituo cha polisi wametenga meza ya kuripoti visa vya dhuluma kwa jinsia ya kike, huku akitoa onyo kwa machifu atakayepatikana akificha vitendo vya ukeketaji atachukuliwa hatua.
Tumeanzisha zile tunaita gender desks, desk maalum katika kila police station katika area hii ya Narok, ndio mtoto akiwa amedhulumiwa ama mama amedhulumiwa pale nyumbani anapata mahali salama kwenda kupiga ripoti na maafisa wa usalama waweze kuchukua hatua.
Kwa upande wake Mama Lucy Menja, mmoja kati ya wanajamii ya Masai, akieleza kuwa wanawake waliopashwa tohara hutaabika sana wakati wa kujifungua. Hapa akitoa wito kwa wazazi kusitisha tohara hizi na kuhakikisha wanao wanapata masomo.
Sasa mimi nimeona ile umekeketwa ni ngumu kwa manasa, lakini ile bado kutahirishwa ni mzuri kwa ajili mwili yake tu anafanuka mzuri, mimi natoa mtoto mzuri.
Anthony Muthiani, Undugu TV.